Sauti ya upole katika nafsi zetu. Sisi wakubwa na watoto tunaitika wito wa kusema tunakwenda. Ruhusu Yesu tuitike wito huo na tuende tukatangaze juu ya marejeo yako ya pili, lakini nafsi zetu ziokolewe. Amina. Jumamosi iliyopita nilipata fursa ya kueleza machache kwamba Mzee Sadiki ni miongoni mwa walimu waliotuchapa sana viboko, na leo amejitaja mwenyewe pamoja na Bizarudi. Hao ni walimu ambao hatuwezi kuwasahau, walitunyuka. Maligiri aliyeko hapa anafahamu vizuri, lakini basi tunashukuru Mungu kwa sababu walitufunza pia. Tuko hapa kwa sababu ya kazi zao njema walizozifanya. Hapa kwangu ni nyumbani. Nilisema ndio tuliopanda hii miti mnayoiona ya kanisa hili. Sisi ndio kwa waogeleaji maarufu, kila wakibatizwa watu wakiondoka, sisi tunaogelea. Tulichapwa sana. Mengine hatuwezi kuyasema sana, mengine ni aibu kuyaongea, lakini basi kuna wakati nafikiri anaweza akasahau. Tulienda Kizumbi, huyu mzee alitupiga akatukanyaga na vichwa kabisa, avielewi hivi vichwa, akakanyaga namna hii afa akatu. Wewe, haya mambo haya basi. Lakini nishukuru na heshima kubwa, ni washukuru wakina mama, ndio waona mama zangu, wazazi wangu ambao walitulea. Bwana wabariki sana. Juma hili mimi nimekuwa na nafasi ya kujidai nikiwa na watoto. Licha ya kwamba ni mchungaji wa mtaa, lakini hii ndio my mission. Kabla Yesu hajaja, nataka tuandae watoto waende mbinguni. Ni kitu usiku na mchana kwa habari ya watoto wasigeuzi. Haya, watoto tuombe. Tunafunga macho, tunaomba. Ulipomwita Samueli aliitika, akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako ninasikia. Mchana huu, asubuhi ya leo tena tunaitika, nena Bwana, kwa kuwa sisi watumwa wako tunasikia. Kwa jina la Yesu, amina. Waefeso 6 fungu la 10 mpaka 18. Watoto, nataka mambo machache tu usiyasahau. Mambo machache kwenye fungu hili usiyasahau. Kwenye Biblia atanisomea fungu la 10. Atanisomea fungu la 10 la Waefeso 6 fungu la 10. Aliyefika anisomee. Kijana,
Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
soma baba. Muwe hodari katika Bwana na uweza na nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaa silaha zote za Mungu.
mpate kuweza kumzinga ila za shetani.
Anasoma vizuri kaka. Ni mdomo au ni nini hiyo? Mzinga ni nini? Kitu gani hicho?
Mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
Aha, kuzipinga hila za shetani. Hebu ishia hapo. Siku moja nilikuwa nimepanda gari naenda Majita kuangalia historia ya kanisa la Wasabato. Mimi nilikuwa nachukua video, kamera kama wanavyofanya. Nachukua video. Hapo na hapo gari tuliyokuwa tumepanda mizigo ikaanguka. Hivyo nikashuka ili kuchukua wanafunzi wenzangu wanaokota mizigo, nichukue video iwe sehemu ya matukio. Wakati naendelea kuchukua, nikaona gari inashuka kilima spidi sana, na yenyewe nikaichukua. Inakuja juu, inachukua, inakuja. Ikapita ikasimama mbele ya gari yetu, bado naichukua video. Aliposhuka alikuwa ni OCD wa Musoma.
Na maskari wakashuka, tufanye kazi. Akaulizwa tu, wakamuuliza OCD, tufanye kazi. Sema mama, mama. Nikashtuka leo sasa. Ya. Wenzangu wote wananiangalia. Yule OCD akaniambia nikashusha kamera yangu, kumbe kamera sijazima, inachukua miguu yangu wakati naenda kwa OCD, natetemeka. Akaniambia, habari yako? Unachukua hiyo uipeleke wapi? Ninachukua matukio ya nishaona maskari, nishajua hapa mzee, dakika ya kuhesabu nimebebwa. Futa. Kamera ikazima, haikuonyesha chochote. Baada ya kumaliza, aliponirudishia akaniambia kauli, tutakutana Butiama. Wa kwanza kurudi kwenye gari ilikuwa ni mimi. Tata, nimeshakaa. Wenzangu wote na wenyewe homa. Butiama. Wapi? Tukifika wapi? Tumefika kwenye sheli. Kumbe hofu yangu nimewamilikisha wote. Badala ya kuweka diesel wakaweka petroli. Sasa Butiama wanasubiria atokee nani? OCD. Hakuja. Tukaingia kwenye gari. Mguu hapo na mbele, gari ikazima. Driver anamuuliza konda, tumeweka mafuta gani? Petroli. Mama, nimeua gari ya watu. Kaivuta, kapelekwa Busegwe, ikasafishwa injini na maombi mengi, gari ikawaka, tukaendelea na safari. Hakuna cha OCD wala nani, lakini amsha amsha la OCD lilinipa homa. Biblia inasema vaeni silaha zote. Wangapi walishamuona askari? Askari anavaa nini? Hebu nitajie uniform ya askari mmoja unayemfahamu. Uniform ya askari fulani. Rangi nyeupe. Rangi nyeupe ni yule anaitwa traffic, eh? Anafanya hivi magari. Mwingine kijani. Kijani. Inakuwaje kijani? Rangi ya kaki. Yule wa kijani inakuwaje? Nguo yake inakuwaje? Ina mabakabaka, eh? Kama marangi ya kijani kijani hivi, eh? Huwa anavaa nini akienda vitani? Mkono. Gwanda. Silaha, silaha gani? Bunduki. Inashikwaje? Weka kila mtu ashike. Akikutana na anafanyaje? Hebu tumimine. Tufu tufu. Chini, chini. Anabeba nini mgongoni? Begi lina nini? Usiropoke. Usiropoke. Pistol. Beretta. Mkokoteni. Ndani ya begi kuna mkokoteni. Sijawahi ona. Mabomu. Chini anavaa nini? Buti la maana. Mzinga wa buti. Yaani nikikufanyia koto unalia buti tu Tosha. Huyo ni askari aliye kamili. Eti avae au tuvae silaha zote tuweze kumshinda shetani. Kumbe kuna silaha za maangamizi kwa ajili ya shetani. Maana vita vyetu si vya mwenzako, vita vyetu ni kati ya shetani na nani? Mungu. Vilianzia wapi? Sisi tumeambukizwa ujinga. Kwa hata sisi tuko wapi? Vitani. Biblia inataja silaha ya kwanza, fungu la 13. Hebu nitajie kama umefika hapo. 15, kama sio 12.
13. Kwa sababu hiyo twaheni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Kwa sababu hiyo zote za Mungu, kuna uovu mbele yenu. Mtafanya nini? Mtasimama. Silaha ya kwanza inaitwa silaha ya kwanza ni kweli kiunoni. Sasa Kiingereza anasema belt of truth. Nilikuwa nacheza rede na wasichana. Nilikuwa sijavaa mkanda. Hey, suruali nikaiona kule chini. Kumbe mngekuwepo mngenicheka. Suruali nikaiona kule chini, nikaifuata, maana huwezi kubaki juu. Nikaivuta namna hii. Kabla sijaondoka, msichana akaja akanifunga sweta. Kimbia. Ila hapo wote wasichana wanaanguka, wanacheka, wanagaragara. Nikaingia chumbani kwangu, nikavaa jinsi, nikafunga mkanda. Natokezea wanacheka. Game ikaendelea. Uende, urudi, mguu, wa, wa. Suruali haikushuka tena, maana ilikuwa imefungwa kiunoni. Siku moja nilikuwa ninavuka kumwangalia rais anapita barabara, ila nimevaa suruali haina mkanda. Nilikuwa nivuke kamfereji niende mbele ili nifanye tu jamani, nimekuona. Wakati nanyanyua mguu namna hii, suruali ikaachia kutoka hapa mpaka hapa. Nilikuwa nalisweti koti nikafua nikafunga hapa ndani ya nilikuwa kwa taxi, chap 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 chap. Nilikuwa sijavaa kanda. Kweli ni neno la Mungu. Sasa anasema Paulo, vaa kweli kiunoni. Yohana 17:17, watakase katika kweli, neno langu ndiyo kweli. Sasa sikiliza vizuri hii, usisahau. Ili umshinde shetani ni sharti uvae kweli kiunoni. Kweli ni neno la Mungu. Mahali unakokwenda kucheza ni darasani, ni kwenye mitaa, wapi, usisahau kwenda na kweli. Isome Biblia asubuhi, mchana. Weka mafungu kwenye kichwa. Tulifundishwa tukiwa wadogo Biblia. Mwanzo kutoka Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rusi, Samueli, Ezra, Nehemia, Esther. Asante. Najua nafahamu. Sio kwamba sifahamu, nafahamu. Tukafundishwa Agano Jipya, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, nini yote, Matendo na nini yote yote hapo yakaingia Ufunuo. Amina, asante. Sio kwamba sifahamu, najua. Waliokuwepo wiki hii nilisema hayo Tulifundishwa tulipokuwa wadogo, vikakaa kichwani. Kweli ni neno la Mungu. Lisome. Semeni amina watoto. Silaha ya pili iko kwenye aya hiyo hiyo, inaitwa
Silaha ya pili, na kuvaa dirii ya haki kifuani.
dirii ya haki kifuani.
15.
Baba tulia. Dirii ni silaha. Wazungu wanasema bullet proof. Bullet inavaliwa wapi? Wapi? Kifuani. Wanaovaa ni watu gani? Wanajeshi, maaskari, kama FFU, fanya fujo uone. Si wanafanya maraisi ili kuzuia nini cha muhimu hapa? Nini cha muhimu hapa kifuani? Nini cha muhimu kifuani? Ehe. Moyo. Paulo anasema dirii ya haki kifuani. Nani ni haki? Haki ni Yesu. Eti tumvae Yesu. Tutembeapo twende na Yesu. Tulalapo tulale na Yesu. Tuchezapo tucheze na Yesu. Chochote tunachokifanya tumvae nani? Wiki hii tulijifunza kumvaa Yesu. Lolote lile litanguliwe na nani? Sio tu kukariri nyimbo, muziki, huku kapanda baskeli mpaka kwa mama zoni. Wacha maneno, weka muziki. Mai lava lava. Si mnazijua zile muziki? Si mnajua? Hebu nitajie mwingine. Baba lao. Mwingine. Kanyaga, kanyaga. Wanafiki na wapambe, kanyaga. Tetema. Niokote. Hao ni watoto wenu. Nafikiri ni wasabato. Ni wenu tu hao hao, wa nyumbani kwenu. Uko naye humo humo ndani mzee. Anakupiga chenga za maana yani. Nakapilika Kristo tena hiyo ni mtoto wangu Mkristo wewe. Kamebeba vitu hako. Kana hazina. Kaachie nafasi. Siku ile nimekaa na mtoto mmoja kwenye gari, mimi niko mbele yuko nyuma hapa, anachana mstari. Kasema, "Hey, ni mwenyewe au sio? Umebeba nini moyoni mwako? Moyo sio huu. Kinga ni Yesu." Amina. Soma silaha ya tatu. Silaha ya tatu. 15.
15, neno la Mungu linasema, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani.
Kufungiwa miguu utayari wa injili ya amani. Wiki hii wale ambao ni wasabato walileta wageni, hebu simameni. Kaeni. Wale wageni walioleta wageni, simameni. Yaani ni mgeni lakini akaleta wageni. Kaeni. Sasa sikilizeni. Mlifanya injili ya amani. Mtoto akapewa tenga la maembe ili akauze njia panda. Katika kisa nakakumbuka. Asubuhi na jioni 200 200 200 200 200 200 200. Embe dodo embe nyonyo embe boribo. Embe dodo embe nyonyo embe boribo. Embe dodo embe nyonyo embe boribo. 200 200 200 200. Hakuuza siku ya kwanza. Hakuuza siku ya pili. Hakuuza siku ya tatu. Hakuuza siku ya nne. Siku ya tano akabadilisha formula. Akaondoka ana njaa. Mama akamwambia, nitakuletea msosi huko. Dogo akasema sawa. Saa 4 Mama hayupo. Saa 5 mama tumbo likaanza. Dogo na alikataza kula maembe, akasema lakini hapana, ngoja nionje kangapi. Akakapiga kwenye maji kaembe nyonyo, akakanyonya, akala kokwa. Ngoja niongeze kangapi? Akapiga akamaliza. Ngoja nichukue ile kubwa kidogo. Piga la 6, kameloa maembe. Tumbo tu tu tu. Anamaliza. Watoto wanamwambia naomba. Wanakuja wawili wanamwambia naomba, ambia ni 200 200. Akawauzia. Wakamenya, wanatembea barabarani, tunaomba njia panda, kuna mtoto amejaa maembe, nendeni. Ananunua. Kuna watoto wanatoka kucheza mpira kule, unenyewe wakaenda wakanunua. Inafika saa 9 hakuna embe hata hili. Akachukua tenga lake kichwani, mluzi. Hey, mama akamuona kwa mbali akasema leo nafwa, maembe yangu yamenyang'anywa. Dogo hana habari, ndani chumbani. Mama shikamoo. Kana mikwara. Shikamoo mama. Mama akakwambia njoo hapa. Anambia mama tulia. Mbona umejaa maembe? Wewe umekuaje wewe? Wewe au maembe umenyang'anywa? Anambia mama tulia, tulia. Hukuniletea msosi. Hivyo nikala maembe, samahani mama. Lakini mahela yako haya hapa. Mama akasahau kuliwa maembe, akachukua mahela. Niulize swali, kwa nini maembe yalinunuliwa siku hii na hayakununuliwa siku zilizopita? Kwa nini maembe yalinunuliwa siku hii na hayakununuliwa siku zilizopita? We hujanijibu, umejaribu ila bado. Kwa nini maembe haya? Nini kilisababisha maembe yanunuliwe? Kwenda zako. Dishi limeyumba. Amna bado. Nani anajaribu? Amna mwingine. Kuna anayejaribu. Nipe mji. Nipe mji. Dastaki. Naenda. Harufu. Kilichofanya maembe yanunuliwe ni harufu. Harufu ikawafanya wengine wote waje. Una harufu gani kwenu? Je, unanukia unanuka? Maisha yako nyumbani kwenu yakoje? Je, kila mtu akikuona mtaani anasema safi mtoto mzuri, safi mtoto mzuri, au anasema kamepita, katoto kadokozi, fungeni milango, kanadoko kila kitu, kesi. Una harufu gani? Harufu ni njema, harufu iwe njema. Nenda ishi vizuri na wenzako, ili ukipita kila mtu aseme ananukia. Halo? Wangapi wanataka kuwa manukato? Wanukie. Asante. Nipe silaha nyingine.
16.
16.
Neno la uzima linasema, zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani,
Zaidi ya yote, twaa ngao ya imani. Ifanye kazi gani?
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Mishale yote ya moto ya muovu. Nitajie mishale ya muovu ya moto. Nani alijaribu? Nani ajaribu? Nani ajaribu? Jaribu, jaribu, jaribu. Uongo. Kuna vitoto viongo hapa. Ni viongo. Na vinajua kiumba uongo utaisoma namba. Hata kuna vijitu vizima viongo vipo pia na vyenyewe. Kanakuambia uongo wa hatari unazibuliwa. Wizi silaha ya muovu. Chonganishi silaha ya muovu. Uchoyo, umbea mama. Nini nyingine? Wivu, kiburi, fitina, udokozi, mama, uchawi. Hizo zote ni mishale ya nani? Sasa sikiliza, ngao yako ni imani kwa Mungu. Kuna wakati fulani walikutokea kina Michael Dada. Mnawakumbuka? Michael Dada. Hata mimi nilikuwa ni mchungaji wa shule.
Nikaenda nikakaa kwenye machaka usiku saa 4 yaje mambo wakiwa nikakaa kwenye vichaka nikawavizia wanatoka prepo wasichana. We miguu yote. Nikacheka. Nikasema hawa hawana ngao ya imani. Hawana ngao. Kakija kakitu tu wana mashaka na hofu. Ondoa hofu. Weka ngao ya Yesu. Lolote likija, lolote likija, muone Yesu. Lolote likija, muone Yesu. Sema hata akanako atakasovu. Halo, sema amina. Hata aka anaweza kukatatua kikojozi kitandani. Unakojoa sana. Mimi niliacha kukojoa darasa la 4. Maliki, niliacha la 4. Wewe unanikumbuka vizuri. Nilikuwa kilaza wa vilaza duniani. La 4. Ni Yesu nisaidie niache kukojoa. Yesu akanisaidia sikukojoa tena. Maana nilikuwa naota ndoto niko toilet, kumbe niko kitandani. Kuna mtoto wa namna hiyo. Mimi bwana nilikuwa ni bonge la mdokozi maarufu. Maandazi, chapati, nyamunyamu zisikae mahali fulani, nitaenda nazo tumaza si hayupo. Tap, hazipo. Siku moja akanidabua, nimemuibia hela yake, kachapala, maana nimebakiza msosi huu. Hata aibu huna. Yesu mama nisamehe jamani. Kamkwaju na kaangalia pembeni atanizibua. Kunizibua, akaniombea nikaacha. Hakuna ukimkabili haliwezi. Chochote ukimwambia atafanya. Wewe amini. Unapoenda kwa mama yako na baba yako. Nilikutana watoto wawili, miaka 6 na miaka 4. Mmoja anamwambia mdogo, anamwambia mwenzake miaka 4, anamwambia wewe mimi mkubwa. Anamwambia yule miaka 6, mimi ni mkubwa, mama yangu ameniambia mimi ni mkubwa yani. Yule naye miaka 6 anasema wewe mdogo, wewe. Mdogo anasema mimi mkubwa. Twende twende twende. Akamchukua akampeleka kwa mama yake. Mama, mwambie huyu mimi ni mkubwa. Ni miaka 4 alimpeleka kwa mama yake. Wewe mwambie mama, huyu mimi ni mkubwa. Mama akasema wewe mkubwa. Si unaona sasa, si unaona sasa nimekwambia mimi ni mkubwa. Mama yangu ameniambia wewe ni mdogo tu, wewe ni mdogo tu. Hiyo ni imani tunaoijenga kwa wazazi wetu, tukiamini kwamba wao wanaweza kila kitu. Tulipokuwa wadogo tukipigwa tunasema tunaenda kusemea kwa baba au mama. Sasa ngoja niwaambie, msiseme kwa mwingine isipokuwa kwa Mungu. Mwambie tu, alafu amini, anatenda. Kakituma kamshale kamoto, kamekutana na ngao ya Mungu kwamba hili litapita. Linapita kweli. Litapita. Litapita. Sema amina. Nipe silaha nyingine. Unajua nikimaliza nitauliza swali na atachukua mtu zawadi. Hizi silaha hizi nitauliza swali. Nipe silaha nyingine.
17.
17.
Neno la Mungu linasema, ipokeeni chepeo ya wokovu.
Ehe. Chepeo ya wokovu. Sikiliza vizuri. Chepeo ni helmeti. Wangapi wanafahamu helmet? Inavaliwa na watu gani? Oh, no. Ndio wanaovaa hiyo. Wanavaa ili kukinga nini? Kuna nini sana cha muhimu? Nini baba? Usife. Kwa hiyo kumbe hii kigonga chini unakufa. Shit. Dada. Ajali. Na wewe naye. Hai, jibu hilo na lenyewe. Kisa kisipate majeruhi. Aha. Hii nayo ni kali. Haya. Majeraha, sawa, sio majeruhi. Majeruhi walioumia. Nyie mtulie basi kama mjasikia. Helmet. Helmet inavaliwa kichwani maana kichwa ni sensitive. Hiki bwana kikiharibika nati moja tu unatembea uchi. Nati moja tu unaongea mwenyewe bila kuitwa. Nati moja tu unayumba. Nati moja tu unatema udelele. Nati moja ikikatika hujui choo ni kipi. Utajisaidia mahali popote. Nati moja.
Hapa hapa hapa, shika kichwa, shika hapa hapa, chepeo ya wokovu inaitwa hapa, mahali penye center body ya mashine ya mwanadamu ni hapa. Inatunza kumbukumbu. Hii ndio inasema iba. Hii ndio inasema nyanyua mkono, kula chakula, nenda chooni, chambia mkono wa kushoto, sio wa kulia. Hii hapa. Mmesikia hiyo? Mmesikia hiyo? Sasa unakilisha nini hicho kichwa? Je, ni makatuni ya kina Tom and Jerry, Ben 10, nani tena? Tinga Tinga, Kirikou, nani? Medi Bamba, Mickey Mouse. Na nyewe mnatuletea shida. Siku moja ndio maana nikamkuta siku moja mama baba mmoja amepigwa chenga na mtoto wake. Chenga! Baba anakimbiza mtoto, mtoto akafanya tap, baba akapitiliza. Mtoto baba yule. Nikasema ningekuwa mimi ningezibua. Unakilisha nini hicho kichwa chako? The way you feed, namna unavyokilisha kichwa, unaweka nini kwenye kichwa chako? Je, ni tamthilia? Je, ni muziki ya uchi? Je, ni maigizo? Je, ni katuni? Na maisha yako yanavurugika kila siku. Tena wale watoto wanaopenda katuni sana, mambo yao ni ya kikatuni katuni. Hakatulii. Na vipo nimeviona wiki hii ndani ya hili kanisa. Vichwa vyao vyote kila kila. Nikasema hizi ni katuni hizi. Hizi ni katuni zinavuruga vichwa hizi. Vurugika. Lisha ubongo wako kitu kizuri. Soma Biblia. Omba, soma visa vya Biblia, jifunze. Alafu wokovu ni wa Yesu. Anayeweza kukuokoa mtoto kuwa mtu fulani ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe. Wokovu ni kwa Yesu tu. Sikiliza, mvae Yesu. Mwanangu, wewe. Mvae Yesu. Mama, kaa vizuri usimsumbue mwenzako. Hapa sio kwenye disco. Mvae Yesu. Wokovu ni wake tu. Chali mmoja alianza kudokoa nyumbani. Anadokoa tu. Anadokoa tu. Akawa mkabaji. Sikiliza. Siku moja akamwona mama kule kwa mbali. Anatokelezea sema leo hii mama ataipata fresh. Kina mama wote duniani wanatembea hivi. Mikono yote iko hivi. Wote duniani wanatembea hivi. Hata kama sio sana lakini lazima atembee hivi. Wakina baba wote huwa wanatembea hivi. Au hata hivi, wengine hivi. Kwa nini? Wale ni maua yanang'aa. Kajamaa kakasema huyu mama hana bahati. Sema leo ile lazima niichomoe pochi yake. Amebeba kanani chake hapa. Kajamaa akasema koto koto, kanazihesabu zile hatua. Koto koto. Hey. Nawe anamchuchumuo wa juu. Kajamaa akasema leo hana bahati. Kalipita na ule mkoba. Sasa yule mama amevaa pamba nzuri na mchuchumuo juu. Oh, mwizi jamani, mwizi. Oh, mwizi. Hata akashindwa kukimbiza. Oh, mwizi. Kachalika kaingia bondeni, fika ni karabati. Sikiliza vizuri. Kakafungua mfuko. Kweli kuna libahasha. Kakachomoa. Juu hela, chini hela, katikati hela, katikati hela. Kakafungua, kakafungua. Ghafla. Sijalikanyaga. Kakaendelea kufungua. Kaendelea kufungua. Mbona sijaikalia? Sijaikanyaga. Kakaendelea kufungua. Sikiliza. Kanamalizia. Kameshika gogo mavi. Kakafuta kwenye majani, kakafuta. Lakini ngoja, bora ulishike la mwenza, la kwako, la mwenzako. Sikiliza, akatema na kutema, ila amelishika nini?
Gogo. Nimesema nini? Ameshika nini? Gogo, mavi. Ameshika nini? Ngoja niwaambie. Inawezekana mpaka leo bado nyinyi mnakimbia na mavi. Umekimbia, umebeba gogo lako. Kila unakotembea umebeba nini? Gogo. Umebeba nini? Umebeba nini? Mwizi, umebeba nini? Mgomvi, umebeba nini? Usinisikize. Nataka muongo, umebeba nini? Umebeba nini? Umebeba nini? Wewe ukifikiria umebeba alimasi na pochi, kumbe umebeba nini? Kokote unakokafanya kabaya, kokote unakokafanya Mungu ambako hakataki, ni nini hiyo? Mavi. Ngoja niongee kwa lugha hiyo ndio ieleweke. Mavi. Sasa wangapi mmeyakimbia nayo miaka na miaka? Maana Yesu anasema akiliangalia anaona ni gogo. Akiangalia sema ni uchafu, kama tambala, kama matapishi. Kitenda dhambi unakimbia na umebeba nini? Mama usiseme hiyo. Umebeba nini? Wangapi wanataka wayashushe magogo leo kwa Yesu? Anasifiwe. Nyie mmeokolewa. Nyie mmeokolewa. Nyie mmeokolewa. Nyie mmeokolewa. Nyie mmeokolewa. Nyie mmeokolewa. Mmesema nimesikia, nitafanya nini? Nimalizie silaha. Malizia silaha baba. Malizia silaha. Ili somo langu liishie hapo. Twende.
Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Hebu tulia. Upanga wa Roho, neno la Mungu. Mnakumbuka silaha ya kwanza ilikuwa inasema nini? Inasema nini? Kweli, si ndivyo? Kiunoni. Na hii inasema nini? Upanga wa Roho. Mliwahi kusikia kile kikombe cha babu wa Loliondo? Wangapi waliwahi kusikia kikombe cha babu wa Loliondo? Watoto nyewe, watu wazima siwataki. Watoto, sawa. Mnajua kuna baba zenu na mama zenu walienda? Si mnafahamu? Walikuwa hawajajifunza kweli hao. Wakaenda kula kikombe cha babu. Na babu aliwala kweli, 500 500 tu. Haya, wangapi wanaenda kwenye yale makanisa ili upoe nguvu? Njoo pokea nguvu, njoo pokea nguvu. Pokea! Wote chali. Miguu juu. Mama na baba wote wamo humu ndani. Hao wamesahau kusoma vizuri Biblia. Mungu si Mungu wa machafuko, ni Mungu wa amani. Yeye atawalie, anayetawala juu ya hii dunia, huyo Mungu hukomesha dhoruba. Huyo Mungu huponya wagonjwa pasipo hata kelele. Upanga wa Roho, neno la Mungu. Alafu anamalizia silaha moja, mkisali na kuomba.
18. Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha katika jambo hilo na kuwaombea watakatifu. Mambo mawili umeyataja hapo. Moja ni kusali wewe mwenyewe, kudumu kwenye maombi. Wiki hii nimezungumza sana maombi. Maombi yana nguvu. Maombi yanabadilisha. Maombi ni kila kitu. Lakini baada ya kujiombea, waombee na wengine. Paulo anafunga silaha zote hizo, anasema uzivae. Namaliza somo namna hii. Mtoto mmoja alikuwa anacheza na wenzake, alafu akapiga mpira bahati mbaya kwenye choo. Choo ambacho kilikuwa hakitumiki. Mpira ukaenda ukatua juu ya kile choo. Yeye akakimbia. Alipoinama ili kuchukua mpira, makuti yakakatika. Akazama. Ndani.
Alipozama, nisikilize vizuri, wenzake wote wakakimbia, hakuna aliyebaki. Yule aliyezama akanapiga kelele, nisaidieni, nisaidieni. Sauti ya mama na baba iliyokuwa mbali ikasikia. Na ngoja niwaambie wanangu wote mliomo humu ndani na vijana mliomo humu ndani, hakuna watu wanaotupenda kama wazazi wetu. Ila narudia, wazazi wanatupenda kuliko tunavyojua sisi. Ukiona mzazi anakuambia kitu, ukiona mzazi anakuambia kitu, amekiona na amepita na anakijua. Huyu dingi, huyu dingi noma tu, huyu maza ananizingua, huyu maza. Maza sio ya heshima. Maza ukiitwa maza unafikiri unaheshimiwa. Hamna heshima hapo. Naambia kamaza kanoko sana, kamaza kanazingua, kamaza. Huyu dingi noma huyu. Sikujua hilo mpaka nilipopata watoto wawili ndio nikajua, aha, kumbe ule mziki wa mzee Mchome ndio huu. Hawa wazee noma tu hawa, hawa wasomi majira yao yamepitwa na wakati. Hakuna cha kupita. Haya mazee yameona vitu mengi haya. Kila kinachotokea duniani ni marudio. Kila kitu. Mimi nilikuwa naangalia wazee wa zamani na manywele yao maafro. Wakina wanawake sio nafikiri mmejipamba, mmepiga kaafro kaka, sema mimi mpya. Kumbe ya zamani yalivaliwa na wanaume. Vimodo vile vichupa. Mazee ya zamani yalikuwa yanavaa vimodo kuliko vya leo. Suruali juu chini kadiria. Walikuwa wanavaa long time sana huko. Vimini mama mama pasua kichwa. Mimi niliviona vya wazazi wa zamani. Hapa wamo tu. Na kamera zao zimepiga white and black. Namuona mama amepiga za maapo. Sema kumbe hivi ni vya zamani. Naona vitu vipya. Hamna kipya chini ya jua hili. Hamna kipya. Ni ubatili mtupu, ni kujilisha upepo. Nimeenda kwenye sura nyingine tena. Nilikuwa nazungumza habari ya silaha. Nimeongea kitu gani tena hicho? Ninakazia tu maarifa kwamba jamani, hivyo tunavyovifanya vingine kama ni vijana hamna. Nilijua kwamba hawa wazazi ni wa thamani nilipopata mtoto wangu wa kwanza akanipa tabu. Maana mimi mwenyewe nilikuwa ni tabu nilipozaliwa. Na ndio maana nikataa ile tabu. Nikaitwa Eli. Nilipozaliwa nilihara mwezi mzima na hara tu mwezi mzima. Mwezi mzima. Nikazaliwa kembamba hakana mwili. Leo ni bonge la mtu. Kuna marigiri walikuwa wanaitwa tipwa tipwa. Mzigo wa mtu nikitembea hivi kila mtu anasogea pembeni. Walikuwa wananionea shuleni. Hii nilikuwa napigwa. Kweli zamani nilikuwa napigwa mimi. Nilikuwa napigwa. Sikumbuki kama niliwahi kupigwa. Niliwahi kupigana na hata na George wa Mama Daudi. Nakumbuka. Nikamkalia yeye ana hema tu. Buka hizi hizo mzee. Unacheza wewe. Nilipopata mtoto wa kwanza, mtoto anakaa tu ndani ya chumba cha joto majuma mawili, habadiliki, rangi zinabadilika tu. Mara inakuja hii mama akaniambia, mwanangu, mtoto wako, ambia Mungu atamshika. Anazaliwa miezi 6 hali miezi 6 nasikia tu wewe huyu ni mtoto au ni kitu gani? Shingo haikazi. Miezi 6 shingo itakiwa ikaze. Wazazi mnafahamu. Aanze kukaa hakai. Nikahamishwa nikapelekwa Muhimbili. Referral. Mwezi mmoja Muhimbili, mwezi mmoja nyumbani. Mwezi mmoja Muhimbili, mwezi mmoja nyumbani. Ndio nikaelewa sasa wazazi maana yao ni kitu gani. In shortly, the child now, sasa hivi mwanangu, I cannot say, it's only God. Yuko super intelligence, physical, Allah. Jamani, nilimuona Yesu. Mimi hapa ni testimony. Mimi ni ushuhuda. Mimi ni ushuhuda. Wiki iliyopita niliwaambia sikutegemewa hata Marigiri ukimuuliza leo kama ningekuwa mchungaji. Never. Nilikuwa vilaza wa kilaza shuleni. Bongolala.
Lisiyojua chochote. Here I'm standing ni mchungaji. I'm not to boost myself, but I am testifying. Ninatoa ushuhuda. God is able. Mungu anaweza. Ukiwa shuleni kama uelewi kusoma, tafuta area nyingine ya kwenda. Sio wote wenye nywele ndio wenye mvi. Sio wote walio na akili wana nywele. We kama haiwezi ya darasani, tafuta maisha mengine, utatoboa tu. Utatoboa. Ila heshima kwa wazazi. Usiache hilo. Heshimu, waheshimu, wathamini, waombee. Utafanikiwa sana. Bwana na awabariki. Silaha nitajie tano. Mtoto mmoja nitajie silaha tano, asimame. Silaha tano, asimame. Kwa haraka. Hapa anachukua msichana na mvulana. Atakayechukua zawadi kabla tujaenda kufunga somo. Nani anachukua zawadi? Msichana au mvulana? Taja silaha tano. Silaha tano. Moja na hesabu. Mbili. Silaha ya kwanza. Kweli. Silaha ya pili. Bi haki. Tatu. Ngao ya imani. Nne. Ngapi? Tano. Baba, achia mzigo wangu. Shika kwa hapa. Masemeni amina. Hebu simama hapa. Haya, msichana. Msichana mmoja. Taja silaha. Msichana mmoja. Yes, simama twende. Kweli kiunoni. Diri ya haki. Chapeo ya wokovu. Sala na maombi watakatifu kuombea. Vaa, usipige chapu. Vaa kaa. Umepoteza. Mmoja aseme, msichana, nataka nifunge. Msichana mmoja. Msichana mmoja. Hamna. Kwa ushindi wa fulani, twende. Chapeo ya wokovu. Ngao ya imani. Sala na maombi. Twende, twende. Twende, twende. Kweli kiunoni. Malizia mama. Moja tu. Moja tu. Malizia uchukue. Malizia uchukue zawadi. Upanga wa Roho. Njoo mama huku mbele. Jamani semeni amina. Nyie mnasikiliza. Haya, mje hapa mpewe zawadi yenu. Sio ya wimbo, walimu tutoe zawadi. Masala ya wimbo hapa, hamna ame hapa. Zawadi. Mimi nitatoa lesoni zenu za robo hii. Mwingine anatoa zawadi gani hapa? Nani anatoa? Wewe una Biblia? Unayo? Wewe una Biblia? Unayo eh? Na kitabu cha nyimbo? Wewe una kitabu cha nyimbo? Unacho? Huyu hana kitabu cha nyimbo walimu. Walimu wa shule Sabato, wakurugenzi, si ndio umeita hapa hii issue. Huyu chali huyu. Anataka kitabu cha nyimbo huyu. Basi mkono umeshanyoshwa kule. Wewe una sare unazo? Mimi habari ya sare sitaki. Siletee shida hapa na wazazi. Wazazi wako ni wa Sabato. Wako humu ndani. Aishi hapa hapa, usiseme. Hiyo ni wazazi. Haya. Wewe sijui utapewa zawadi gani? Haya. Hebu kakae kwanza. Kaeni. Wewe, ni rahisi sasa hivi nikitoka hapa. Hii mnaiona wazazi. Hii nimeinyanyua hapa. Hivi ni vitendea kazi vya nini idara ya shule ya Sabato. Upande wa watoto. 0 mpaka ngapi? Ya shule ya Sabato. Hii ni package zima full. Watoto siku hizi huwa wafundishwi kwa hadithi. Unamwambia tu moya ilikuwaje, ilikuwa zamani zile ilikuwa hivi hivi. Siku hizi wanataka kuona, wanataka kugusa. Hii ni kugusa na kuona. Hivyo ilipoletwa na shule ya Sabato, na mimi niliuliza tu, je, hapa ndani mnayo? Wakaniambia tunayo. Lakini nilipochunguza vizuri nikagundua haijalipiwa hii. Walichukua tu kwa ajili ya kanisa, alafu Hawakulipa. Nikawaambia mimi nileteeni, nitafanya kulipia, lakini sitailipa yote. Nitahitaji kusapotiwa. Mmenielewa nyinyi watu wazima? Nielewe jamani. Niite mpaka na wito. Haya. Hii ni 400,000. Sio hela kubwa sana, ni ndogo sana kwa watu wanaojua mambo ya idara ya watoto. Thamani yake natafuta 400,000. Haya, wale marafiki zangu wale ambao tulikuwa wa Pathfinder, yani ndio naanza na ninyi yani. Tukumbushie na wenzetu tunawasupport ya. Wewe shisho hata ukiinamisha kichwa yani mzee lazima tubanane. Marigiri lazima tubanane. Sara nimemuona. Haya. Hebu tu boost wangapi? Nani anatupa kalaki? Kalaki. Jamani mimi sitaki kutumia muda mrefu maana nataka tukale ubwabwa. Watoto wanasema ubwabwa umeshaiva na wanashangilia huku pembeni. Tuna njaa. Jamani, hebu nani anisupport hii? Nani ananiokoa? Nimejibebesha mzigo ambao nisifikiri nitakuwa rahisi sana kuubeba. Nani ananiokoa? Laki, 50,000, 20,000, 10,000. Hata 5,000 pia. Hebu nianzie 5,000. Wangapi kwenye 5,000? 50. Marigiri amenipa 50. Mzee naomba basi mzee jamani, jamani mnisaidie kwa jamani. Yaani jamani. Mbona mnachelewa hivyo? Mzee Wembe aliyetuzibua. Mzee hebu tu Kinyo ni Wembe. Teacher, ulituzibua sana. Nyinyi walimu nyinyi lazima mtupe. Walimu na sijui Mzarubi yuko wapi. Na mzee Sadiki, yani lazima mtukumbushe hizi zile. 50,000 mzee Sadiki hapa. Sijui kwa nini mnapoteza muda. Wataahirisha wazirudishe mfukoni. 50,000. Rigiri pale. Nani mwingine ananipa? Wembe unanipa ngapi bro? Wewe mtu mkubwa hivi. Haya, nimechukua 20 ila kwa aibu. Nikilingana na wewe itakuwa kituko. Haya, 20,000. Mwanangu wewe ngapi unachukua? 5,000. Jina ila hapa, naomba andika kwa mtoto. Tunataka tuone kitendea kazi kwa ajili ya watoto wa darasa la chini, wa awali, msingi, primary, unasema primary, mnaita nini tena ile? Madarasa ya yale madarasa ya chini. Nani mwingine? 5,000. Dada yule pale. Yaani watoto wanatutia aibu watu wazima. 5,000. Mwingine tena. Jamani mniokoe. Dogo, usiseme tu hapa, kuna zawadi baadaye. Sione wenzako wananyanyua mikono, wanajua wanapozitolea. Oh, ukirudi maskani utapigwa kichwa. Yaani kuna mtoto usinyanyue tu ndio amenyanyua. Haya, naombeni jamani tumalize hiki kitu. Tuna 130,000. Aha. Wakurugenzi wa shule ya Sabato, upande wa watoto wanasemaje? Na mama Sadiki unasemaje na wewe? Nanipa shilingi ngapi? Aha. Mkurugenzi shule ya upande wa watoto natupa shilingi ngapi? 30. Haya, mama Sadiki. Aha. Sara Mbuke, sema neno. Mzee Steve yuko mahali fulani. 20,000. Yes. 20,000. Ala kule nyuma tena 20,000 nyingine ile pale. Tunamaliza. Tunamaliza jamani. Mbuke 20,000, 30,000. Mimi nimetumia vibaya membari kuambia watu walete kutaja hela. Wengine wa moja mibaraka hii ya juma zima hili la maombi ya watoto. Wengine wote tufunge macho.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya Sabato ya leo. Tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii na juma hili ambalo limepita. Wewe ulilifahamu tangia mbali, Hata kabla halijafika hivi ulilifahamu. Asante kwa ajili ya programu za watoto ambazo ziliendelea katika wiki hii. Asante kwa ajili ya mafundisho ambayo wameyapata kupitia walimu pamoja na mchungaji. Asante kwa sababu wewe uliwaleta, si kwa sababu walijileta wenyewe, bali Roho wako Mtakatifu aliwaleta katika kusanyiko hili kwa ajili ya kupata mafundisho. Tunalitukuza na kulishukuru jina lako. Na hivyo tunaomba kila neno waliolipata kwa ajili ya wokovu wao, Roho Mtakatifu akaendelee kufanya kazi katika bongo zao, ili ikawe mbegu ambayo imepandwa na hatimaye itaota kwa ajili ya matunda mema na hatimaye kwa ajili ya kuokolewa. Bariki wazazi wao, bariki walimu wao popote pale wanapokuwa, ukawajalia akili zenye akili na hata za kushika neno lako na hata mafundisho mengine, na wanaosoma ukaendelee kuwajalia elimu bora, na mwisho ukatuandae sote kwa ajili ya ufalme wako. Bariki wazazi wao kila mmoja kwa namna ya pekee, ukaendelee kuwasaidia ili wapate kuwahudumia sawasawa na upendavyo wewe. Asante kwa sababu utalibariki kanisa la Rubaga, mshiriki mmoja mmoja, kwa namna tulivyoshikamana kwa ajili ya tukio hili linalokuletea sifa na heshima, maana wewe umesema watoto wadogo wanatakiwa waje kwako, maana wewe umesema wakija kwako hutowatupa nje kamwe.
Amen.
Asante kwa sababu tatubariki sote, mbariki mchungaji, bariki timu ya walimu wote walioshirikiana, lakini ruhusu ujumbe ambao umetolewa katika juma hili ukalete mabadiliko ya pekee katika tabia na mienendo ya watoto hawa. Tunakushukuru kwa sababu umetusikia, na hata mchungaji anapomalizia maombi haya tutendee sawasawa na wingi wa fadhili zako, maana tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Yesu, tunakushukuru sana kwa sababu yote mbele zako yanawezekana na jina lako litukuzwe mchana wa leo. Masaa haya tunakuja mbele zako tukikushukuru sana kwa jinsi ambavyo umezidi kutushikilia na jinsi ambavyo umezidi kuyashikilia maisha yetu. Ninachokuomba ni kimoja mchana wa leo. Watoto hawa kama zawadi uliowapatia wazazi wao, endelea kuwakuza katika hekima na kimo, wakiwapendeza watu wote, lakini zaidi wakikupendeza Mungu wa mbinguni. Nikusihi, pandikiza mbegu isiyo ya kawaida ndani mwao, wawe na kiu ya kuendelea kulitafuta neno lako, lakini ya kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Na Yesu, popote watakapokuhitaji, ninakuomba ukaonekane kwa ajili yao katika masomo yao. Ruhusu hekima ya kimbingu iwaongoze waweze kufanya vizuri. Wazazi wao wakati mwingine watahitaji ada kwa ajili yao, hebu wapatie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Lakini pia Yesu, kuna mibaraka huenda ikawa itafunguliwa katika nyumba za watoto hawa kwa ajili yao, na wazazi wao watapata baraka hizo kwa kuwaruhusu tu watoto hao kufika hapa. Hasa ni kuombe ya kwamba kama kuna jambo ambalo wazazi wao wanahitaji tangu sasa, katende vyema kwa ajili ya familia zao, ili wasije wakajuta kamwe kuwaruhusu watoto wao kuhudhuria katika vipindi hivi. Lakini Yesu, watoto hao watakapotoka hapa na kurudi nyumbani, kama kuna ambao tabia zao zilikuwa mbovu zikawe tabia njema.
Amen.
Kama kuna ambao walikuwa wakiagizwa hawasikii, wazazi wakaone badiliko la pekee, lakini wakawe mbaraka mkubwa kubwa kubwa sana katika familia zao. Na utakapofanya hivyo, kajidhihirishe mwenyewe na ukaidhihirishe tabia yako ya upendo ikifanya kazi ndani mwao. Asante kwa Pastor Eli Mchome ambaye tumekuwa naye kwa juma zima. Wewe mwenyewe unaona jinsi ambavyo amekuwa mbaraka kwa kanisa la Lubaga. Yesu, ninakusihi na kukuomba mchana wa leo, endelea kumbariki yeye pamoja na familia yake. Mke wake kule aliko, ninajua anamuombea, endelea kumpatia afya njema, endelea kuwakuza watoto wake, lakini kubwa zaidi, endelea kumpatia njozi kubwa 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 zaidi kwa ajili ya kufanya kazi yako na kwa ajili ya kuwahudumia watoto popote anapokwenda. Na jina lako litukuzwe mchana wa leo, maana jinsi tulivyoingia hapa hatutatoka hivyo. Na mchana wa leo na ibada ya leo iendelee kupata kibali machoni pako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.